الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد
وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika matukio makubwa na matukio mazito, matukio ya bi'itha ya kupelekwa kwa mtume na kukabidhiwa mtume mikoba ya utume, lakini vile vile na tukio kubwa la Rajab, tukio kubwa la Mi'raj. Kwa hivyo tuko katika masiku makubwa na masiku mazito. Katika dakika hizi chache za hutuba yetu ya Aljum'a, napenda maudhui yangu iwe katika unwani ifuatayo: wajibu wetu sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, inavyotakikana tuwe sisi kama Shi'atu Ali ibn Abi Talib. Na ndiyo maana mwanzo wa mazungumzo yangu nimeanza na haya maneno ya Mungu yanayosema, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Na waja wa Mungu wana sifa zao maalum. Katika sifa walizokuwa nazo wanapotembea ardhini, wanapoonekana kwa watu, maisha yao katika community wanayoishi ni watu tofauti na watu wengine. Yamshuna ala al-ardi hauna, maisha yao ni tofauti na watu wengine, tabia zao na watu wengine ni tofauti, mahusiano yao na watu wengine ni mahusiano tofauti. Na wanapotaamaliana na mjinga asiyeelewa mambo, asiyetambua, vile vile muamala wao ni tofauti na watu wengine. Maneno haya yanakwenda sambamba na ninachotaka kukisema ya kwamba wafuasi wa Ahlul Bait, Shi'atu Ali Muhammad, wanatakikana wawe tofauti, wawe watu wa kupigiwa mfano na watu wengine wowote katika jamii. Na ndiyo sababu ukamsikia imamu wetu wa nane katika maimamu 12 aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wafuatwe, Na Mtume akakokoteza ya kwamba dini ya Uislamu ichukuliwe kutoka kwao aliposema maneno yake maarufu na mashuhuri ya kwamba udhkuru, tajeni mahasina kalamina, kuweni na tabia ya kutaja yale mambo mazuri yetu. Kwa nini? Kwa sababu mkiwatajia watu mazuri yetu, latabauna, watu watatufuata tu, wataathirika na sisi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
watu waliathirika na yeye kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa mtu mwepesi mwepesi, alikuwa mtu mzito, alikuwa mtu wa kupigiwa mfano katika nyanja zote. Ndiyo siri na ndiyo falsafa na ndiyo hikma ya Mtume kupata wafuasi na kufuatwa ni watu, ni vitendo vyake vizuri na mambo yake mazuri. Ahlul Bait alayhimus salamu katika historia, nani atanyanyua kidole asemi hawapendi? Nani atanyanyua kidole aseme Sayyiduna Ali ni adui wake? Nani atatamka aseme Ali ni mtu hampendi? La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun, hakupendi ewe Ali isipokuwa mu'min. Ukimwona mtu ana tabia ya kumpenda Ali sana, ujue ana sifa ya iman. Na ukimwona mtu ana sifa ya kumchukia Ali, ujue mtu huyo ana asli ya unafiki. Abu Ayyub al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, sahaba mkubwa, anasema tulikuwa sisi tukiwajua watoto kwamba mtoto huyu atakuwa mwema kwa sababu ya kumpenda Ali, mtoto huyu atakuwa mbaya, atakuwa mnafiki kwa sababu ya kumchukia Ali. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kunyanyua kidole akasema Ali au Ahlul Bait yeye hawapendi, hana habari nao. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kwamba tu ni Ahlul Bait? La, kwa sababu walikuwa wana mahasina fi af'alihim wa fi aqwalihim, walikuwa na mambo mazuri vitendo vyao na katika maneno yao. Sisi tunaonajinasibisha na Ahlul Bait, sisi tunaosema ya kwamba ni Shi'atu Ali, ni Shi'atu Muhammad, ni Shi'atu Ahlul Bait, lazima tuvae viatu vya Ahlul Bait. Tukivaa viatu vyao hatutotumia lugha, hatutopata tabu katika kuwaathiri watu kwenye kuwapenda Ahlul Bait na kuwafuata Ahlul Bait. Tajeni mazuri yetu. Lau arifa nnasu mahasina kalamina lattabauna, watu wangetutambua vizuri zaidi, tungeeleweshwa vizuri zaidi kwa watu, basi watu wangetufuata. Kwa hivyo tuna kazi kubwa mno sisi ambao tunadai ni wafuasi wa Ali, sisi ambao tunadai ni wafuasi wa Fatima, sisi ambao tunadai ni wafuasi wa Al-Hasan wal Hussein, sisi ambao tunadai ni wafuasi wa maimamu 12, sisi ambao tunadai tunawapenda masharifu, tunawapenda kizazi cha Mtume, tuna kazi kubwa mno, kwa sababu watu waliwafuata Ahlul Bait, waliwapenda Ahlul Bait kwa sababu ya maneno yao mazuri, na vitendo vyao vizuri. Wakati mwingine nilikuwa nikikaa na ninajiuliza kuhusiana na hawa Ahlul Bait, ilikuwaje kuwaje wao walikuwa viongozi wa Ahlul Bait, lakini ilikuwaje kuwaje muamala wao na maadui zao, bali muamala wao na wale watu ambao hawawakubali ulikuwa muamala wa ajabu na muamala wa kutisha. Sayyiduna Al-Hasan, imamu wetu wa pili, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anatokea mtu kwenye ardhi ya Madina anamtukana Sayyiduna Ali, anatukana watoto wa Ali, anatukana kizazi cha Ali. Lakini angalia jawabu la Al-Imamu Al-Hasan, muamala aliyoufanya na mtu aliyewatusi Ahlul Bait, aliyewatukana Ahlul Bait. Alikuwa na uwezo wa kumtukana na yeye, lakini Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam alifuata mwenendo ule ule wa Mtume Muhammad, mwenendo ule ule wa Sayyiduna Ali. Alimfuata na kumuuliza, inaonekana wewe ni mgeni katika mji huu, kama huna chakula tuko tayari tukulishe, kama huna nguo za kuvaa tuko tayari tukupe nguo, tutukununulia nguo za kuvaa. Na kuanzia leo wewe ni mgeni, ni mgeni wangu nyumbani kwangu siku tatu karibu. Al-Imamu Al-Hasan akamchukua mtu ambaye amemtukania baba yake na kizazi chake, akamkaribisha nyumbani kwake. Mtu huyu baada ya siku tatu anatangaza, anasema, kulikuwa hakuna nyumba ninaichukia kama vile nyumba ya Ali. Leo hii hakuna nyumba ninayoipenda na familia ninayoipenda na kizazi ninachokipenda kama kizazi cha Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sisi Shi'atu Ali, tabia zetu, akhlaqi zetu lazima zifikie mustawa huo. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, tuwe na uwezo wa kukontroli nafsi zetu tunapotukanwa, tunapochukizwa. Faida yake ni nini? Ni kama kilichotokea kwa huyu aliyemtukana Ali, huyu aliyewatukana Ahlul Bait, mwisho akabadilika akawa kipenzi cha Ahlul Bait. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye kumekuwa kuna uadui kwa sababu ya muamala mzuri mtakao uonyesha, lazima mtu atabadilika. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait, Ahlul Bait wamependwa, Ahlul Bait wamefuatwa na watu si kwa sababu ya hoja zao. Sayyiduna Muhammad amefuatwa na watu. Watu waliacha dini zao walizozirithi kwa babu zao. Sababu kubwa sio hoja za kiilmu, taban hoja zina nafasi yake, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni tabia ya Mtume Muhammad mwenyewe. Na ndiyo maana alikuwa Mtume yuko mstari wa mbele katika jambo la umoja, mstari wa mbele. Billahi alaik, nani atapinga ya kwamba katika watu waliokuwa wanakaa meza moja na Mtume Muhammad walikuwepo watu ni wanafiki? Nani atapinga hiyo? Baraza aliyokaa akikaa Mtume, Baadhi ya waliokuwa wakikaa kwenye baraza hilo ni watu wakitoka hapo wanakwenda kuyabadilisha maneno ya Mtume. Lakini Mtume alipotakiwa ataamaliane nao muamala mbaya, alisemaje? Alisema siko tayari wasije watu wakasema Muhammad alikuwa akiwaua makafiri, amewamaliza makafiri, leo yaktulu ashaba, leo anaua wenzake, anaua masahaba wake. Kwa hiyo katika baraza la Mtume walikuwepo watu wenye tabia mbaya, lakini Sayyiduna Muhammad alikuwa akitaamaliana nao vizuri, halikuwa hawakaripii kwenye maneno, na muamala huo ndio uliowabadilisha watu wengi. Kwa hiyo alikuwa ni bingwa wa umoja katika upande huo, akahubiri umoja na akatengeneza umoja, kwa sababu umoja ndiyo siri kubwa inayoleta maelewano na muamala mzuri. Hakutosheka na Waislamu tu katika kutengeneza umoja, akatengeneza mahusiano mazuri na hata wasiokuwa Waislamu, na watoto wake na vitukuu vyake na maimamu baada yake wakarithi njia hiyo hiyo ya umoja na mahusiano mazuri. Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
imamu huyu ambaye ni imamu wa Mashia, ni imamu wa Ahlul Bait, lakini billahi alaikum, hivi alipokuwa akiishi al-Imamu Sadiq, iwe Baghdad iwe au Madina, alikuwa ni shekhe wa Mashia tu? La, alikuwa ni shekhe wa Waislamu, alikuwa ni shekhe wa watu wa Baghdad. Pamoja na tofauti ya mitazamo yao na fikra zao, na ndiyo maana katika wanafunzi wake walikuwepo watu ambao si Mashia, akina As-Sakuni, akina Naufali. Hawa ni magwiji wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, lakini walikuwa wanafunzi wa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Si hivyo tu, aimmatul madhahib, Al-Imamu Abu Hanifa anatamka wazi wazi kwa kusema laula sanatani la halaka Nu'manu, lau si miaka miwili ambayo nilipiga magoti kwa al-Imamu Sadiq ningeangamia. Waki' katika walimu wa al-Imamu Shafi'i, na mashairi maarufu kwenye vitabu vinavyosomeshwa kwenye madrasa zetu huku, Al-Imamu Shafi'i anamshtakia mwalimu wake hali yake kwamba mbona kila anapojaribu kuhafidhi anashindwa. Shairi maarufu, shakautu ila Waki'i sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nurullahi la yuhda liasi. Ni maneno haya Imam Shafi anamshtakia mwalimu wake Wakii kwamba mbona kichwa changu kizito, kila nikijitahidi kuhafidhi kichwa hakitaki. Wakii huyu mwalimu wake al-Imamu Shafi'i, kiongozi wa madhhab ya Shafi'i duniani, Wakii huyu ni mwanafunzi wa imamu wa Mashia al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa si madhhabi ya Abu Hanifa kwamba mwalimu wao ni mwalimu wa Kishia, wala si madhhabi ya Imam Shafi kwamba mwalimu wao na ilmu yao inatoka kwa mwalimu wa Mashia. Lakini si hivyo tu, Al-Imamu Malik ibn Anas Akihudhuria darsa za Al-Imamu Sadiq. Makusudiwa yangu makubwa, nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba Mashia mna wajibu mkubwa kuonyesha tabia njema kwa watu, kuonyesha umoja kwa watu, kuonyesha mahusiano mazuri na watu wote, kwa sababu maimamu wenu 12 hawakumbagua mtu. Maimamu wenu 12 walikuwa na muamala mwema na umoja na mshikamano na kila aina ya mtu. Na madhhabi ya Ahlul Bait, na sisi wafuasi wa Ahlul Bait, tutakapoonyesha maadili mema, tutakapoonyesha mshikamano, tutakapoonyesha kwamba ni watu wa kuenzi amani, utulivu, mshikamano, tutakuwa ni watu wa kupigiwa mfano. Dunia itasema ukitaka watu wanaohubiri umoja, nenda kwa Mashia. Ukitaka watu wenye adabu, wenye akhlaq, nenda kwa Mashia. Ukitaka watu ambao salatu laili hawaziachi, nenda kwa Mashia. Ukitaka watu ambao dunia itaishi kwa amani na upendo na mshikamano, nenda kwa Mashia. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Mungu ni wale ambao hawateterushwi ni muamala wowote mbaya wa mtu, wao huonyesha tabia nzuri tu, zile zile za Mtume Muhammad, zile zile za Ahlul Bait, ambao ndiyo sababu ya Mtume Muhammad kushinda na Ahlul Bait kushinda. Mwisho, kunu duatan lana bighairi alsinatikum, nyinyi mlioamua kulipanda jahazi la Nuh, kulipanda jahazi la Ahlul Bait, ambaye mwenye kulipanda jahazi hilo lazima ataokoka. Kuweni ni walimu, muifundishe jamii, muwafundishe Watanzania, muwafundishe watu wa Mkinga, muwafundishe watu wa Duga tabia za Mtume Muhammad, muwafundishe watu wa sehemu hizi zote Mtume Muhammad aliishi vipi na watu, wakaishi watu kwa utulivu, kwa mshikamano, na watu wakaathirika na Mtume na Ahlul Bait kwa sababu ya matendo yao na wala si kwa sababu ya maneno yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali.
Wa salli ala Sibtayr, wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعز وأجل وأتم وأكبر، وأقيموا الصلاة.